Tarehe 15 izingatiwe, tarehe 15 Yanga anataka atacheza, Yanga atake atacheza. Yaani kiufupi mpira lazima utapigwa. Au unasemaje mtani? Mpira?
Nilikuwa namjibu meseji shemeji yako hapa, wifi yako, sorry, shemeji yako, ili tuweze kuendelea. Hebu lete kwanza hiki kipaza, maana nahisi nikizungumza kikiwa mbali kama Watanzania watakuwa hawanisikii hivi. Sijui unanielewa.
Ongea baba.
Mimi ni washauri, sijui unaelewa. Hiyo tarehe 15 fikeni kwa Mkapa mapema sana, kama muda ambavyo mmeandikiwa, sijui unaelewa. Mtawakuta wa kucheza nao, sijui mnanielewa. Uzuri ni kwamba wa kucheza nao mnawajua mtakaocheza nao kwenye hiyo tarehe, lakini sio sisi wananchi. Kama kweli mnahitaji kucheza na sisi, basi jipapatueni kwenye FA, tutakutana fainali. Unaelewa? Ndio sehemu pekee ambayo mtaweza kucheza na sisi kwenye msimu huu. Sijui unanielewa? Ila sio ile mechi namba 184. Sisi ile sio tu hatuchezi, ni hatuchezi ng'oo.
Kwani Chiko kuna shida gani nyinyi kucheza? Kuna tatizo gani? Ni huyu Mpanzu kuwa anawika au ni kwa sababu ya Budo sasa hivi anawaka? Yaani manake Budo, yani Budo sasa hivi ana umpanzu ndani yake. Yaani Budo ukimwangalia kama ana Mpanzu, Mpanzu ukimwangalia kama ana Budo. Shida inakuwa wapi mpaka mnashindwa kucheza mpira?
Kwani ngoja niulize swali. Machi 8, Machi 8 ni sababu gani ambayo iliyofanya msije kucheza?
Sababu inajulikana mbona sasa tunataka turudi, yani tunarudi nyuma tena.
Inajulikana. Sababu ipi? Aya, Machi 8 huyo Mpanzu hakuwepo.
Alikuwepo
Sasa kilichotofautisha ni nini? Mbona hamkuja?
kanuni.
Kanuni, basi ndio tarehe 15 hiyo hiyo kanuni ndio itakayotufanya sisi tucheze.
Kanuni gani?
Kanuni hiyo hiyo ndio itakayotufanya. Kanuni iliyowatoa nyinyi kwenye mechi ndio hiyo hiyo itakayotuondoa sisi kwenye mechi.
Unajua mtu akiwa anavaa suti alafu akiwa anaongea utumbo apendezi. Yaani bora hata mimi nilivaa kofia nikiwa naongea utumbo, lakini wewe umevaa suti alafu unaongea utumbo upendezi kabisa.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Mtu yoyote, Mtanzania yoyote akishazaliwa, unaelewa, anakuwa mwananchi. Anavyokuwa, unaelewa, akiendelea kuwa na akili timamu anabakia kuwa mwananchi. Ila zikishaweuka kama wewe ndo anaenda kwenye kolo. Sio, unaelewa? Bado una uchembechembe wa kuwa mwananchi. Si unaona kuna kijani hapa? Sio, unaelewa?
Ndio. Ndio.
Bado ni mapenzi ya wananchi. Sijui unanielewa?
Sawa sawa.
Ila kwa sababu kidogo hamnazo, mwezi mchanga, ndio maana ukaenda ukoloni.
Ndio, ndio. Na sifa ya kumjua ambaye ana akili, ambaye hana akili. Yaani ukiwa na hizo element ya kumjua mtu fulani hana akili, unajua wewe ndio unakuwa huna akili kabisa, kwa sababu umekuwa na uwezo wa kugundua mtu ambaye hana akili. Hata dokta yule, nikupe sayansi ambayo usiokijua, hata yule dokta wa Mirembe huwa wanaangalia dokta gani wa kumweka ile sehemu. Hawezi kuwekwa dokta mwenye professionalism yake ya sehemu fulani akaekwa sehemu ile. Ni mtu ambaye yule dokta yenyewe anaangaliwa kabisa, huyu dokta kama sio dokta kaa huku Mirembe. Kwa hiyo wewe ambaye unaweza kumwangalia chizi, unaweza kumwangalia mtu ambaye ameweuka kiakili, basi wewe ndio una akili kabisa baba.
Tunarudi pale pale, sio tu hatuchezi, ni hatuchezi ng'o. Sijui unanielewa?
Serikali yako hii.
Hatuchezi ng'o.
Sawa sawa. Sasa tutaona. Yaani kama unachokisema ndicho kitakachotokea, kuna milioni 10.
Milioni 10 huna. Hata nikikwambia nipe 10,000 hapo, kama utanipa 10,000 hapo, si unaelewa?
Naanza kukupa 5,000 kuonyesha kama ngoja kwanza, wewe unataka shilingi, wewe unataka shilingi ngapi?
Subiri. Sio kunionesha.
Wewe unataka 10,000?
Sio kunionesha. Sijui unaelewa?
Unataka shilingi ngapi?
Sio kunionesha. Kutoa kabisa, sio kuonesha. Sijasema kuonesha, nimesema kutoa.
Kwani nikifanya hivi afu nikakupa na kwa sijatoa?
Nimesema kuitoa, kuileta hapa ni nimesema 10,000.
Haya, chukua. Ichukue. Kwani kwenye hela inaanza shilingi ngapi blaza?
Nimesema 10,000.
Toa wewe 10,000.
Wewe si ndio umeahidi?
Mimi si ndo nimeanza kukupa 5,000.
Mimi nimeahidi kwamba sichezi ng'o. Sijui unanielewa? Ndio kitu pekee ambacho naweza kukifanya kwamba hatuchezi ng'o. Wewe umeahidi milioni 10.
Tatu.
Milioni 10 nikikuangalia hauna hata robo yake. Sijui unaelewa?
Ndio, sawa.
Ndio maana nikakupa mtihani mdogo tu, hata kutoa tu hiyo 10,000 yenyewe hauwezi kuitoa.
Kwani mtu akikupa shilingi 5,000 akatoa 5,000 nyingine kwa shilingi ngapi?
Si utoe kwa pamoja? Kwani umeahidi mara mbili mbili?
Yaani unaniomba hela.
Nani amekuomba hela?
Ngusikize kwanza, unaniomba hela alafu wewe unachagua namna gani?
Nani amekuomba hela?
Mimi nachagua kama nataka hapa nilikuwa nataka nitoe buku buku mpaka zifike 10,000.
Nani akuombe hela?
Wewe utachukua tu.
Mimi nikuombe wewe hela?
Wewe utachukua.
Nikuombe wewe hela?
Unajua kwa sababu unaniomba mimi hela? Kwa sababu mimi Simba. Naenda kuwakilisha nchi. Unajua maana kuwakilisha nchi brother, naenda kule kwa ajili ya taifa. Unajua brother kama
Kukuomba hela wewe, tunazungumzia pesa wewe.
ngoja, tulia, usiharakie kumeza usiharakie kumeza kati kutafuna kuna noga.
Tunazungumzia pesa wewe.
Tulia. Tula msindo ka utulie, meza kitabu.
Nisikilize mimi ninachokwambia. Mimi kama naweza kutoka hapa na ndege ya mama nikaenda kule nikacheza na nashinda, alafu nakuja hapa nashinda na namaliza mechi. Haiwezi kunishinda milioni 10.
Unaifahamu hadithi ya Abu Nuwasi?
Naijua vizuri sana.
Unaifahamu vizuri? Basi ndo kichwa ambacho unakizungumza hapa. Sijui unanielewa?
Kwa sababu umeshindwa kufanya wewe, unahisi kila mtu anashindwa kufanya.
Kufanya nini? Kufanya nini? Ndege ya mama si tushapanda sana.
Yani si ndio
Ndege ya mama si tushapanda sana. Ndege ya mama tushapanda sana. Finali tushacheza.
mkaenda kule alafu yani baada ya finali alafu
Sijui unaelewa? Hakuna kitu pekee ambacho utaweza kututambia. Medali tushavaa sana. Sijui unaelewa? Kwa hamna kitu pekee ambacho unakifanya.
nisikilize Chiko.
Unaishi kwa matumaini, unaishi kwa matumaini, unaishi kwa matumaini, unaishi kwa matumaini.
Nisikilize Chiko. Nisikilize Chiko. Nisikilize. Usipaniki, kunywa maji.
Nani ana panic?
Kunywa maji.
Wewe ndo una panic sasa.
Kunywa maji.
Wewe ndo una panic.
Nakwambiaje? Nisikilize basi kwanza.
Unaahidi vitu ambavyo huna uwezo navyo.
Nisikilize basi kwanza.
Milioni 10, milioni 10, milioni 10.
Nisikilize basi. Nisikilize kwanza. Chiko nisikilize. Nisikilize basi mdogo wangu, nisikilize. Unapoizungumzia medali umeshaipata. Mimi ni kaimu medali. Manake mimi nitaipata. Iwe yani nisikilize, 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 nisikilize.
Utaipata. Ndio maana nasema unaishi kwa matumaini. Ukifa hapa sasa hivi, ukifa sasa hivi utaipata.
Nisikilize basi kwanza.
Ukifa hapa sasa hivi utakuwa umevaa.
Jamani, Unajua
Ukifa sasa hivi utakuwa umevaa. Aya, likitokea janga kama corona, mechi zikaahirishwa, utakuwa umevaa kwa nani?
kuongea sio jawabu, kuongea sio jawabu.
Unaishi kwa matumaini kwamba eti nikaimu medali nitaivaa.
Yaani mimi iwe unataka medali nitaivaa, iwe hautaki medali nitaivaa.
Lini utaivaa? Nita, ninge,
Na mimi na nisikilize kwanza. Mimi
Sio nitakachokifanya, sio nitakachokifanya.
nitakachokifanya mimi narudi na ubingwa.
Unazungumzia kitu cha future.
Mimi narudi na ubingwa.
Mimi nimeshafanya kitu ambacho sisi tumeshafanya.
Mimi narudi na wewe usharudi na ubingwa? Usharudi na ubingwa?
Wewe umerudi lini ubingwa?
Narudi nao mimi ndo nakwambia,
Umerudi mwaka gani? Unazungumzia vitu ambavyo havijawahi fanyika. Mimi nazungumza kitu ambacho tumeshakifanya wanaume.
Vinafanyika. Aliyekuwa na nafasi ya kuwa bingwa sasa hivi nani?
Nimeshazungumza vitu ambavyo wanaume tumeshavifanya. Sijui unanielewa?
Umefanya kitu gani?
Sizungumzii prediction.
Umefanya kitu gani?
Sijui unanielewa?
Kitu gani umefanya?
Kitu ambacho unakizungumzia wewe ni kama betting, yani una predict future kwamba baadaye kitatokea hiki.
Brother, listen to me brother.
Mimi nazungumzia past, kitu ambacho tayari kimeshatokea.
Listen to me.
Sijui unanielewa?
Football, nisikilize basi kwanza.
Kiingereza chenyewe cha nani, cha Temeke Sekondari hicho.
You have sikiliza Kiingereza cha Temeke Sekondari kinavyoongea.
Kiingereza cha Temeke Sekondari.
Listen to me very careful.
Very very carefully.
Very careful. Ngoja kwanza, let me hold this mic. Ni tena naongea na shabiki yoyote yule anayenisikiliza. Simba ataleta ubingwa huu ambao huyu kashindwa kuuleta. Simba atauleta hapa ubingwa. Tunaenda kule tunatafuta sare na tunashinda goli moja. Yaani tuna matokeo mawili, sare na goli moja. Wewe utachagua tunafanya nini? Wewe ulifungwa kule? Ulifungwa. Angalia ukubwa wangu mimi, naenda kuanza ugenini na kuja kumaliza nyumbani kwa Mkapa blaza. Kwa Mkapa hatoki, so mtu haitoki timu. Haitoki timu. Ndio maana mwenyewe unaogopa kukutana na mimi. Elie Mpanzu, Buda.
Haya, achia mic sasa. Iko hivi, sawa. Wewe unasema kwamba mimi naogopa. Ninachoogopa kitu gani? Nimeleta timu tarehe 8 Machi. Haukuleta timu. Sijui unanielewa. Alafu unasema kwamba mimi naogopa. Kitu gani ambacho naogopa?
Okay.
Nimekupakata mara 4 mfululizo.
Nikujibu sasa.
Subiri sasa.
Unauliza swali jibiwa.
Tulia, tulia, tuliza mshono.
Sheria inajibiwa brother.
Tuliza mshono babu, tuliza mshono, tuliza mshono.
Sasa unauliza swali unaacha liende.
Ushavuta bangi zako keko huko, unataka utusumbue hapa.
Nimeliacha.
Nimekupakata mara 4 mfululizo kama Barcelona anavyompakata Madrid mara 4 mfululizo.
Yaani ukivaa suti ukiongea ujinga.
Sijui unanielewa? Machi 8 ilikuwa mara ya 5 naenda kukupakata pale.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa?
Sawa sawa.
Nakata kabisa pale kila kitu.
Wewe unapenda historia.
Damu tu.
Wewe unapenda historia.
Sio historia.
Sasa mimi nakwambia okay sawa.
Kwani sijakupakata? Subiri, sijakupakata mara 4 mfululizo.
Nisikie. Yaani mimi na wewe tumepakatana.
Sijakupakata mara 4 mfululizo.
Wewe nimekupa sijawahi kukupakata.
Sijakupakata mara 4 mfululizo.
Si tumepakatana brother.
Sijakupakata mara 4 mfululizo. Ile Machi 8 ilikuwa ni mara 5 mfululizo.
Tumepakatana.
Ukaona kabisa hii ni dhahama hii. Dhahama hii naikwepa vipi? Ni kukimbia. Sijui unanielewa?
Ifanye tarehe 15 kwani si rahisi tu?
Kwa sababu
Kwani unakataa kona unakubali penalti brother? Si uikubali?
wazungu wanasema sawa, wazungu wanasema if you can't fight them just join them.
Yaani kama wewe mkubwa ikubali.
Wewe ukaona kabisa mimi koloni jiunge na mwananchi haiwezekani, ni kuwakimbia tu. Ndio kitu pekee ambacho ukakifanya. Baba yako akakubeba. Mwisho wa siku sasa huyo baba yako ambaye amekubeba, sisi ndio tunamuonesha kwamba sisi ndio mababa kwenye hii nchi.
Leta nikufundishe kitu. Leta nikufundishe kitu. Leta nikufundishe. Leta nikufundishe.
Huna cha kunifundisha mimi, huna cha kunifundisha mimi wewe, huna cha kunifundisha mpumbavu wewe, huna cha kunifundisha.
Leta nikufundishe kitu. Leta nikufundishe kitu. Chiko, leta nikufundishe kitu. Leta nikufundishe kitu. I want to teach you a very good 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 thing brother. Kitu ambacho unaweza kukifanya wewe mwana Jangwani ni kukaa kusubiri Simba akiwa bingwa. Tena akiwa bingwa ligi kuu ambayo wewe uko nayo, ambayo unaniogopa mimi kucheza na wewe, akiwa bingwa CRDB mimi nabeba, akiwa bingwa shirikisho mimi nachukua hii 3. Na wewe una bahati, nimekuachia muungano kwa sababu mimi nilikuwa sehemu kubwa. Big people speak about big things. Wewe ni mdogo, nenda kachukue hiyo shirikisho, sijui shingamba, shirikisho ya muungano. Mimi naenda kuchukulia shirikisho ya Afrika na kuletea hapa, na kuja nachukua kikombe hiko ambacho tumepishana pointi moja, usisahau. Only one point. I need you to kill you. Wa Nigeria wasema I need to kill you. I need you more than you think.
Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, sawa? If you speak about football, hapa ndo sehemu pekee ambayo football imezaliwa. Sijui unanielewa. Kitu pekee ambacho unapaswa kukifahamu ni kwamba, sawa, vitu ambavyo unavizungumzia wewe, sijui kwamba unataka kubeba CRDB, sijui unanielewa, ligi kuu, sijui shirikisho, sijui unanielewa.
Nabeba. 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 Nabeba.
Mara zote ambazo nne nazizungumzia nimekuwa nikikupakata. Ulikuwa ukianza unakuwa na matumaini kama hayo kwamba natamani kubeba hiki, lakini at the end of the day unakuta sasa mwanaume nimeshachukua, sijui unanielewa.
Not this time, brother. Not this time. Utachukua shirikisho.
Kwa hiyo kitu pekee, subiri basi, subiri sasa, subiri.
Utachukua shirikisho. Utachukua.
Vitu vyote ambavyo unatamani kuvichukua sasa hivi, mwanzoni, tokea mwanzoni unakuwa na matumaini navyo, lakini mwisho wa siku mbulula, hamna chochote ambacho unakuwa umeambulia, sijui unanielewa. Moshi mweusi umeshatoka pale wapi? Msimbazi. Moshi mweusi umeshatoka Msimbazi pale, kwamba hakuna chochote utakachoambulia msimu huu. Moshi mweusi umeshatoka pale, sijui unanielewa. Ulikuwepo katika kura zile za mapapa, kuna moshi unatokaga mweusi, manake papa hajapatikana bado, si ndio? Alafu kitoka mweupe manake amepatikana. Sasa moshi mweusi umetokea pale Msimbazi kwamba hakuna kikombe chochote ambacho mtaweza kubeba, hakuna ndoo yoyote ambayo mtaweza.
Sawa sawa. Sawa.
Huu ni ndoo ya maembe, sijui unanielewa. Alafu nikuulize swali la uzushi, inaitwaga Simba na Yanga au Yanga na Simba? Ya, jibu swali kwanza, jibu swali hapa hapa, unasikika?
Leta nikujibu. Sasa nakujibuje maiki kwa kwako?
Ni Simba na Yanga au Yanga na Simba?
Ni utakavyoamua ndio utakavyofanya.
Wewe jibu Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Kwa nini unajua?
Kwa sababu mimi ni mwanaume wewe mwanamke.
Sasa ni mabibi na mabwana. Mabibi ndo hii Simba, mabwana ndio sisi. Ukija kwa kizungu tunasema ladies and gentlemen, ndio maana Simba na Yanga.
Haipo hivyo.
Sijui unanielewa?
Kwa nini Simba?
Ladies and gentlemen.
Simba silikuwa au umelisahau Simba.
Simeelewa? Normally wanaanzaga ladies first. Ladies first. Kwa hiyo mabibi na mabwana, sijui unanielewa?
Brother. Brother, nenda polini.
Kwa hiyo Simba na Yanga.
Hebu nenda polini, nenda polini. Nikupe hiyo homework, nenda polini. Wewe si Simba, wewe si Yanga.
Ladies and gentlemen.
Nenda polini.
Ladies and gentlemen.
Oya, nisikilize sasa. Nenda polini, nenda polini
Ladies and gentlemen. Mabibi na mabwana, Simba na Yanga.
ili kumjua Simba nani, Yanga nani, nenda polini. Mimi naweza nikapita mtaa wenu fresh, wewe nenda polini afu kutana na Simba afu sema ladies and gentlemen. Brother, nataka nikufundishe kitu kimoja.
Huna cha kunifundisha brother.
Nisikilize, wewe mimi nakufunda vizuri.
Una elimu yako ya darasa 7 unifundisha mimi?
Yaani nakufunda about football.
Elimu yako ya darasa 7.
Unajua mimi ni kungu kwenye swala la mpira. Mimi ni kungu kwenye mpira.
Elimu yako ya darasa 7.
Nakufundisha kitu kimoja.
Darasa la 4 umeferi.
Nakufundisha kitu kimoja.
La 7 umeferi.
Nakufundisha kitu kimoja brother, nakufundisha about football.
Unifundishe kitu gani mimi wewe?
Unaweza ukawa umesoma lakini football uko zero. So I want to teach you about football.
Football. Mimi ni pundit.
Let me tell you one thing.
Mimi ni pundit by profession.
Let me tell you, Simba hii, Simba hii, Simba hii, Simba hii ambayo sisi wenyewe tunasema tunaitengeneza, Simba hii brother, we killing all African about this Simba. Na ndio maana mimi kuna muda sitaki kucheza na timu yoyote hapa. Naona kama zamu yangu mimi sasa hivi ni kucheza na Real Madrid. Tulia, tulia. Tula msindo, kaa utulie, shona.
Subiri sasa. Subiri.
Kishona kitulize. I want to teach you a very big lesson kwa sababu wewe bado mweupe sana. Afu kuvaa suti sio kusoma. Wewe na suti yako nikikuwekea kofia hivi mba, utofauti unaonekana wewe pumbavu.
We, toa uchafu. Kofia inanuka, inanuka, karibia mtu uzimie.
Nataka nikufundishe kitu kimoja mdogo wangu.
Haijafuliwa miezi 4.
Kitu kimoja mdogo wangu, kitu kimoja about football.
Univeshe mimi. Hebu jiheshimu basi.
Ukiwa unataka kujifunza kimataifa, learn from Simba brother. Simba will teach you how to go, kwa sababu kulikuwa kuna nafasi kubwa ya wewe kwenda lakini umeshindwa kwenda kwa sababu you don't have the format where to go. Simba knows to play mechi za ugenini, za nyumbani, ana akili, ana vision hiyo. Hapa nacheza mechi hii, nacheza na nani, na Mwarabu gani? Oh, huyu Mwarabu nampiga hapa, namweka hapa, namweka hapa. Lakini ikija kwako wewe Mwarabu huyu, piu, what the stupid yani. So mimi nitaendelea kukufundisha na nitaendelea kuwa mkubwa kwako kwenye swala la kimataifa.
Sasa wewe unasema sisi tujifunze kupitia wewe. Umecheza miaka mingapi robo? Ulikuwa unaishia pale. Lakini sisi tulivyoingia kimataifa direct mpaka finali. Subiri basi.
Baada ya mwaka gani?
Subiri sasa.
98 hiyo blaza.
Subiri sasa.
Tunaizungumzia 98. After 98 tunakuja kuweka matarobo.
Subiri sasa. Subiri sasa. Shida ya kwamba ukibishana na watoto wa Keko Temeke ndo shida hii. Hawatumiagi skills. Kwenye mabishano kama haya unatakiwa utumie akili kwamba uwe na talking poise.
You are so small in playing. Yeah. Pozi imefanyaje?
Uwe na talking pause. Sio, unanielewa kwamba unapozungumza wewe unatakiwa mwingine atulie, napozungumza tulia, sio ubishi wa majitaka.
Kumbe pozi.
Sio, unanielewa?
Siwezi kusikiliza kitu ambacho hakina akili.
Aya, subiri sasa.
Unapozungumza kwamba heti to learn from Simba, tuna learn kitu gani eh?
Yeah.
Ameshiriki mara kadhaa, lakini mwisho wa siku anastaki sehemu moja. Sisi wanaume tumeshiriki tukaenda direct mpaka finali.
Baada ya 98 yani jibu ukiwa unatoa hoja zako.
Subiri sasa, subiri sasa. Hiyo utazungumza ukipewa mic. Tumia akili, si unanielewa? Kuwa msomi, just be professional kama mimi. Sio unabishana kimajitaka.
Ukiwa Yanga huwezi kuwa professional.
Ndio shida ya kusoma, ndio shida ya kufeli nani darasa la 4.
Ukiwa Yanga huwezi kuwa professional.
Kama darasa la 4 tu mtu anaferi.
Professional watu wanacheza Ulaya huko.
Kama darasa la 4 tu mtu anaferi, unategemea kuna kitu gani hapa? Hela za mzee Maginga hapa zimeisha sana. Sijui unanielewa hapa. La 4 tu kafeli, la 7 kafeli, form 2 kafeli, form 4 kafeli.
Mdogo wangu una kazi sana.
Kuna shida gani hapo?
Wewe uliofaulu tuko wote hapa.
Lazima ujue.
Yaani sisi hapa ni sikula na doto tu. Yaani wewe uliofa.
Si ndo nakupa nauli, si ndo nakupa nauli.
Nakwambiaje? Wewe umenaomba 10,000 mimi.
Mwenzio mkwasta yupo huko Masasi huko.
Wewe umenaomba 10,000 mimi.
Mpumbavu. Nani anakuambia 10,000 wewe?
Wewe umenaomba 10,000 mimi.
Kwa umeona, that's how reality is. Sijui unanielewa. Ametumia muda mrefu sana. Ndo kaja kupata ahueni mwaka huu.
Kiingereza cha Simba. La Simba oe.
Unaelewa? Ndo kaja kupata ahueni mwaka huu. Kaingia finali. Haya, Machi 8 tunataka kumpakata mara ya 5 mfululizo, kakimbiza.
Njoo 15, njooni 15.
Unafanyaje sasa? Unafanyaje sasa? Mtacheza na TFF, mtacheza na bodi ya ligi.
Hatuchezi, hatuchezi. Yaani mtoto wa kike ndo anakuaga hivyo.
Mtacheza na bodi. Kwani nyinyi mlicheza?
Hatuchezi.
Kwa hiyo nyinyi watoto wa nani?
Hatuchezi.
Nyinyi wa mama au mabibi ambao hamkucheza?
Hatuchezi. Hatuchezi.
Nyinyi mabibi, nyinyi ambao mliandika barua kabisa kwamba hatuchezi.
Hatuchezeni.
Yeah.
Bora barua blaza, yani kuliko vibunge. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Bora barua, bora barua.
Barua sio ndo talaka au umesahau kwa barua anaandika mwanaume kumpa mwanamke talaka.
Ehe. Kwani sisi tumetoa nini?
Wewe sasa mwanamke tunasema nipe talaka yangu, ndio hiyo hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Ehe. Mbona hamkuja sasa? Mngeleta tuwapakate mara ya 5 mfululizo.
Tarehe 15 nyinyi mnashindwa kuheshimu bodi ya ligi.
Mungeleta tuwapakate. Sisi shida yetu ilikuwa kuipakata tu Simba.
Sawa, wewe unataka kumpakata Simba?
Eh? Ehe.
Kweli unataka kumpakata Simba?
Ehe.
Njoo tarehe 15.
Nitawapakata FA. Kwani mnafikiri mnatukwepa?
Ligi.
Mnafikiri mnatukwepa?
Tumepishana pointi moja brother, pointi moja brother.
Tunapakata FA. Tunapakata FA.
We need to move pointi moja.
Tunapakata FA.
I swear, nakuapia. Simba bingwa vikombe vyote ambavyo unavyoviona wewe mbele, Simba anachukua.
Labda vikombe vya maembe, vikombe vya maembe atachukua.
Simba, Simba, Simba hii.
Haki ya Mungu nakwambia, vikombe vya maembe atachukua.
Simba hii, Simba ya Awa.
Vikombe vya maembe.
MVP ya Awa.
Kwani wakati tunawapakata raundi ya kwanza ile pale hawakuwepo hao unaowasema?
Mpanzu.
Hawakuwepo? Hao uliowataja hawakuwepo? Si tumewapakata pale?
Nimemtaja Mpanzu. Namuogopa Mpanzu.
Ah, si umemtaja Hua, sijui Hua, sijui nani, hatukuwapakata?
Naogopa Sijui.
Hatukumpakata? Eh?
Sijui mimi. Mimi namtaka Elie Mpanzu.
Hatukuwapakata? Unamtaja mchezaji ambaye yupo kwa mkopo miezi 6 na wenye klabu washamuuza.
Miezi 6, I'm telling you. Pole sana.
Mmerudi kule mmeambiwa huyo sio wa kwetu, tumeshamuuza.
Pole sana. Mnajua huyu ndo Zingeli eh? Huyu sio Zingeli blaza.
Kinachowaumiza ni kwamba hamjui aliyemnunua ni nani.
Blaza.
Ndio kitu ambacho kinawaumiza roho.
Blaza Chico, Chico.
Simba bwana wamemchukua yule mchezaji kwa mkopo wa miezi 6.
Sawa, sawa.
Baada ya kumchukua kwa mkopo wakarudi sasa ili wamnunue mazima.
Sawa. Sawa.
Sijui unanielewa?
Sawa sawa.
Wakaambiwa kwamba huyu mchezaji si mali yetu, kuna klabu imeshamnunua.
Ndio.
Kwa hiyo tumbo joto wanajiuliza ni nani kanunua? Ni nani?
Wanapenda tufanane.
Ni nani?
Zingeli. Zingeli ndo kashaandika hivyo anataka kuondoka.
Sawa, sawa, jidanganye.
Alafu
Jidanganye.
waza huku kuna Mpanzu.
Wewe si mama yake Zigeli.
Sikiliza, sikiliza, huku kuna Mpanzu, huku kuna Zingeli.
Wewe si mama yake Zigeli. Zigeli.
Alafu kule kuna lile jamaa lile unajua lile.
Mpanzu wa miezi 6.
Lile wewe Mpanzu miezi 6, brother.
Mpanzu wa miezi 6.
This Simba.
Waulize wenye mpanzu wao, wanakuambia sisi tumeshamuuza.
Sisi Simba. Simba ndo wenye Mpanzu wetu. Hata mwenye Mpanzu nani? Kwani Simba anacheza wapi?
Wenye mpanzu wanakuambia sisi tumeshamuuza, huyo sio mali yetu tena.
Sasa
Kuna klabu imemnunua.
nisikilize.
Klabu gani? Wanakuambia
Watakuwa wako mapacha hao, lakini Mpanzu wa Simba Messi wa Tanzania.